Bwana, sawa, tulikuwa tunamzungumza G Nako na familia ya Nako 2 Nako. G Nako ambaye yeye alikuwa tayari ameshaingia kwenye mishemishe ambazo zinamfanya kidogo anaonekana yeye yuko smart, alafu wao wanaonekana ni masela fulani, masela unajua masela namna gani wale. So alikuwa anasema ilikuwa haileti kidogo, kwa sababu kama hivyo unapewa dhamana ya fedha huko kwenye supermarket, mara unazunguka na watasha na alafu wao wengine wanaonekana kama namna gani vipi, yani sio unajua, kwa sababu that's hip hop.
Yeah.
Unajua we kwa family unawajua kabisa hawa ni wanangu wako smart kabisa, lakini huku inatengeneza
Of course hawakuwa, sio kwamba walikuwa watu wagomvi hivyo kwa uelewa wangu mimi na kwa jinsi ambavyo nilikuwa naishi nao, isipokuwa ukizengua sio watu ambao walikuwa wakifikiria mara mbili kukuzengua.
Ndio kilikuwa kinawaka. Yeah.
Umeelewa? Kuna zile unamzengua mtu alafu anafikiria ah, ngoja nikaushe. Sasa Nako 2 Nako kipindi kile ulikuwa ukizengua, kwa nini uzengue? Yaani kwa nini kwanza uzengue? Yaani unazengua Nako. Umeelewa? Yaani sisi ni watu ambao hutakiwi kutuzengua hata kidogo, kwa sababu ukizengua sisi tunakuzengua na inajulikana kwamba ukizengua unazenguliwa. Basi ilikuwa hivyo. Kwa hiyo mimi nilikuwa napishana na misala mingi kwa sababu nilikuwa naingia natoka, naingia natoka, naingia natoka, yeah.
Kazi zako. Yeah. Okay. Sawa sawa. Sasa tayari kwa mfano hapa ukisikiliza hizi stories mlikuwa mnakuwa kadri ambavyo muda unavyokwenda mbele.
Yes.
Baadaye sasa ndio tukaanza hivyo mnavyokuja town na nini. Mlivyokuja town, hii story nilizungumza na Lord Eyez kwa upande wake. Maybe na wewe unaweza ukawa una nafasi. Washikaji zenu ambao kama ulivyokuwa unasema, alikuwa anasema Ibra alikuwa anafikia kwa kikosi cha Mizinga na nini na nini na nini. Kadri ambavyo mlivyokuwa mnakuwa na ushindani unavyoongezeka, mashairi yale yalikuwa yanaonekana kwamba tayari kuna some shots zinapigwa pale, unajua yani vitu vinasikika yani kwamba nini, baadaye ndio pap ugomvi. Umeona bana, ule ugomvi najua kwenye zile story ya kutajwa sana, lakini najua lazima kuna namna kuna vitu unavifahamu hivi the story and kile kitendo, kwa sababu ugomvi ulikuja kupamba moto ule hapa mjini sasa na rappers, kwa sababu ukija ukisikiliza nyimbo kuanzia hapo tumvumalizana na hizo bang bang hizo kila inayotoka, si unajua machafuko si nini, unajua sina machafuko pia mlifanya nao nafikiri walikuwa bado mlikuwa washikaji, lakini zilikuwa zinaashiria kuna namna.
Machafuko alifanya na Kalapina.
Ukizisikiliza nyimbo za Nako 2 Nako, nyingine siwezi kuzipiga zote, lakini ukizisikiliza nyingi zilikuwa zinaashiria kwamba kuna namna, kuna matukio yanaendelea.
Kwamba kuna matukio yanaendelea.
Nini hasa kilikuwa kiko nyuma hapo? Ni kwamba sasa tayari Dar es Salaam, kwa sababu kulikuwa kuna makundi mengi, TMK, East Coast huko sijui nini, unajua tayari ilikuwa inaonekana tayari mmekuwa tishio ama nini ambacho tulikuwa tu hatukijui kingine hapo.
Sisi tulikuwa tumekuja kutafuta njia, kutafuta kusikika, kutafuta maisha.
Yeah.
Umeelewa?
Yeah.
Sasa unajua wenzetu walikuwa tayari wako hapa. Umeelewa?
Yeah.
Kwa hiyo kuna namna walikuwa wanaona kama wanacheleweshwa. Umeelewa?
Walikuwa hapa town, eh?
Kwa sababu of course kipindi hicho mziki wa rap ulikuwa unatafuta nafasi kwa nguvu, kwa sababu kuna mziki mwingine tayari ulikuwa unafanya vizuri.
Yeah.
Kwa hiyo kulikuwa kuna zile hard feelings kutoka kwa kikosi cha Mizinga kwenda kwa watu wengine, kwamba tunahisi kwamba sisi tunabaniwa kwa sababu ya kwenu, ama sisi tunabaniwa kwa sababu nyinyi mpo. Naelewa?
Yeah.
Kitu ambacho sisi kwa nakiona sio sahihi. Sisi kwa tunatafuta njia yetu.
Yeah.
Kwa hiyo walikuwa wanawazengua watu ukweli. Umeelewa? Walikuwa wanazengua watu ambao unakuta mtu anazenguliwa, lakini kwa upande mwingine sisi mwanetu. Umeelewa? Hilo ndio lilikuwa tatizo. Lakini tatizo kubwa lililotokea ambalo kwa uelewa wangu mimi nakumbuka katika kipindi hicho ni Nako 2 Nako, mimi nilikuwa sipo. Nako 2 Nako walienda kufanya show Tanga. Kwenye show Ibra ana verse yake ambayo inasema kikosi, misosi, wadosi wanazingua kaya na wengine wanajiuza sio kama nini nini. Umeelewa? Kwa hiyo kuna mtu alikuwepo pale akapeleka habari. Kipindi hiyo sasa sisi tumeanza kuona kama jamaa wamekuwa watata wanazingua.
Kikosi.
Sisi tunataka hiki. Sisi tumekuja huku kwa ajili ya kitu fulani. Jamaa kama wanazingua na wanaenda wanazingua mpaka Watu wengine ambao tunaona kwa nini mnawazingua? Umeelewa? Kwa sisi kama tuko tunatafuta njia nyingine.
Yes.
Umeelewa? Kwa hiyo na ilivyosikika ile, mtu akawa anajua kwamba kuna shots zimepigwa kwa nani?
Kwa kikosi cha mizinga.
Kitu ambacho hakikuwa hivyo. Ibra alikuwa anasifia kwa sababu alikuwa anatokea kikosi. Alikuwa anasifia kwamba kikosi, mikosi, unaelewa? Kwa hiyo mtu alivyosikia wa kikosi, mikosi, sijui wagosi wanazingua kaya, mtu akajumuisha ile line kwa pamoja.
Oho.
Kwa hiyo kutokana na ile mizenguo na ile kama sintofahamu ilikuwa inaendelea, habari zikaenda hivyo.
Eh bana.
Wakati huo huo sisi tukawa kama tunajitafuta katika njia nyingine.
Yaani hapo kuna mshambenga kaingia hapo.
Kwa hiyo tayari tukawa tunaonekana kama aha, tayari machizi hao wanetu, lakini wameshakuwa masnitch na wameshaanza kutudisi.
Yeah.
Kwa hiyo kuna hiyo hali na mpaka hiyo purukushani inatokea ni kwamba kulikuwa tuna sintofahamu. Umeelewa? Kumbe jamaa wanatafuta kweli Walume, wanawatafuta kweli, yani wanatafuta kweli hawa wako wapi, wako wapi. Sasa chini chini sisi kwa tunasikia kwamba kuna noma, kuna noma, yani kama noma gani?
Wako wapi?
Watu wanaendelea na mambo yao mpaka ambapo ugomvi ulipokuja kutokea. Umeelewa? Ugomvi ulitokea, ugomvi kusema kweli kwa hatari.
Ni hatari ya.
Kwa hatari sana.
That story ya Bunako kupigwa. Ugomvi ulipamba moto baada ya Bunako kuumizwa, and kwa story ambavyo ilivyokuwa na nini ni kwamba na watu wengi akiwa yeye na Lord, unajua.
Yani yeye alikuwa Lord alikuwa yupo.
Na
Lord aliondoka usiku huo.
aliondoka, of course, yeah.
Lord alikuwa ametoka nje.
Alikuwa ametoka, yeah.
Alitoka nje akaenda Slipway. Alipofika alikuwa na mtoto mzuri, alikuwa na Reisi at that time. Ndio ametoka amerudi safari. Kwa hiyo amechoka kabidi asepe. Umeelewa? Akamwacha I think alikuwa Ibra na mshikaji wetu mwingine alikuwa anaitwa Nako, kama alikuwa tuko naye mara nyingi sana, alikuwa kama ana rasta.
Yeah.
Alikuwa anaonekana kama yeye ni anaimba pia, lakini alikuwa yeye haimbi. Alikuwa kama most of the time kama labda tukaenda kwenye show anakuwa anamsimamia DJ, anasimamia vitu vingine vingine. Alikuwa anabaki yeye na Ibra pamoja na Bunako, ndo varangati lilipotokea. Varangati lilipotokea kwa sababu jamaa walikuwa mtiti, washikaji ikabidi wasepe. Akabakia Bunako mwenyewe.
Se noma sana.
Tembeza sana Nako pale wakamzidi. Ndio akapata ile dhoruba. Ile alipigwa chupa.
Yeah.
Chupa ya kwenye fizi, kaenda kachana fizi, ikashusha hii nani yake ya chini yote hii.
Taya hiyo.
Hii ya chini kama imeshuka, taya pia zikawa kama zimelegea, kama imepasuka. Yeah.
Ndio nilikuwa nasema how did you feel? Unajua kwa sababu yani it was personal sana.
It was personal.
And kwa
Mimi nilitoka, ilibidi nitoke porini nije town. Na I think ile ni moja kati ya varangati ambayo kama ingeendelea ingekuwa mbaya sana.
so ile vita ya mapanga ile ilopigwa hapo Kinondoni ulikuwepo?
Vita ya mapanga bana nilikuwa ya Kinondoni sikuwepo, mimi nilikuwepo nyingine.
Ambayo watu wanako walikuja na magari wakavamia pale kikosini.
Yani hicho kipindi bosi, ile varangati ilivyoanza kukolea, watu walichukua, kwa kuna harusi inakuja kufanyika huku. Kwa hiyo watu wakajiongeza. Kwa kuna mshikaji wetu mmoja wa Arusha anakuja kuoa huku. Kwa hiyo watu wakajiongeza, watu wakachukua Costa tena. Kwa bana kuna ile kuna varangati letu huku lilikuwa lijaisha. Kwa hiyo watu wakachukua Costa, watu wakajitia kwenye Costa.
Kwa watu wali, yani harusi ya watu watakaona ndo kitonga wapite humo humo.
Yani sikuwa kuna harusi ya mwana, kwa kuna harusi ya mwana. Kwa hiyo watu kuja kwenye harusi, lakini pia tunakuja kwenye harusi, lakini pia kuna jambo letu liko huku tunaenda kuli. Umeelewa? Kwa hiyo watu wakaja, wakafika, watu wakapanga mipango, watu wakatimba. Kutimba ndo vagi likatokea la kikweli kweli, kwa sababu hilo vagi hilo sikuwepo mimi. Mimi nilikuwepo kwenye vagi lingine.
Wewe ulikuwepo lipi ukiachana la mapanga?
Mimi nilikuwepo kwenye vagi ambalo kikosi walimzengua Chidi Benz.
Ah, ile ya Chidi Benz, okay. Ehe.
Kikosi walimzengua Chidi Benz kwenye Black Friday. Walimdunda, sisi tulikuwepo. Chidi Benz alikuwa anapiga Freestyle kabonda, yani unajua ile mtu amepasuka. Jamaa wakaanza kusema kwamba mwana anapiga mashairi yake, kwa nini apige mashairi hapa tunapiga freestyle? Kwa hiyo hiyo ndo msala huo.
Sababu Kalapina nani?
Ndo hapo wana tu bana walimdunda, lakini Chidi Benz nunda kweli kweli.
Ah, okay. Watu kwa kikosi.
Piga sana pale, Chidi Benz bado kaamka kachukua mawe nini, yani pigwa na watu wengi, unajua ile varangati umechangia mtu kabisa kakanyaga yeye kabisa. Ah, sisi tunaangalia tunasema lakini imeisho. Yani tunaona kabisa kwamba bana hii sio.
Ah, noma sana.
Ali.
Hiyo ya mapanga sasa ilikuwa ishapita.
Sasa hiyo ndo nakuja huko sasa. Hiyo ambayo ya mapanga ya pili ambayo ndio kuwepo mimi. Amechezea kichapo pale na yeye kapambana kusema kweli. Tupa sana mawe pale. Baadaye wakamkimbiza akasepa. Sasa raundi nyingine tayari ikawa kwamba Bunako tayari ameshapigwa I think kama sikosei. Alafu Chidi Benz kakutana na kikosi cha Mizinga, I think ilikuwa Maisha Club.
Yeah.
Kwa hiyo sisi kwetu ilikuwa ni Msasani kwa bibi yake Lodice. Anapita Chidi Benz anawakimbiza na kina Mudijize, sisi tuko maskani nje. Hatukuwa bado, unajua ile mnasubiri subiri muda fulani ndio mwingie zenu club.
Club.
Anapita na bana wajomba niko ndo wale, tukaliunga. Hiyo ndo anarudi kachukua majita anawakimbiza jamaa, jamaa wamepita na gari wanakimbia, Chidi na yeye yuko na gari anakimbia, na sisi tukaliunga.
Hapo Chidi alikuwa anarudi sasa na kachukua wenzie. Kwa mmenunua vita ya Chidi.
Chukua mapanga hapo nini nini, watu wakaliunga nao, tukaenda tukakimbizana mpaka wapi huko, watu wakapoteana nini nini, basi ikawa imeisha hivyo, lakini wasamu wakawa wanaendelea.
Okay. Okay. No.
Haikuwa rahisi.
It's a sad story. So anyways, najua now you, msikilizaji unaweza uka relate, si ndio Nefia?
Yeah.
Unaweza uka relate. Sasa bwana, G Nako, hebu tuambie, mimi napiga huu wimbo hapa, alafu tuambie sasa baada ya varangati hizi zote nini ambacho kilikuja kikakugusa? Inaonekana wakati unaandika huu wimbo, wakati mnauandika, kwa sababu naona ndo ulifungua, nafikiri uliimba sana humu. Ni ngoma yenu ya group, lakini wewe ulikuwa uko, unaonekana ulikuwa uko emotional sana. Labda utatueleza hapa nini kilikuja kutokea mpaka ukawa umeandika ambacho umekiandika humu, na nitakwambia baadhi ya maneno ambayo uliandika. This one ya Nako Tunako bwana inaitwa Shola. Umeisikia hiyo verse yako hiyo, ilikuwa iko very emotional yani.
Kwa vile hapa alikuwa ananicheki Dunga hapa.
Kuna sehemu anasemaje? Dunga yuko nasi eh?
Ambrose. Ndo alikuwa
Ngoja nikusomee hii sehemu anasemaje. Unajua uliandika hivi: tumekuwa kiakili na jamii inatutazama.
tazama, yeah.
Watu wazima watu wazima wanasema busara ni kukaa kimya.
Ni kukaa kimya.
Chuki, wivu, fitna nje ya industry inawezekana.
Fitna inawezekana.
Mziki bila inawezekana.
Bila kufarakana inawezekana.
Hip hop bila beef zisizo na maana inawezekana.
Bifu zisizo na maana inawezekana. Yeah.
Yes, you know, ukisikiliza unaona kabisa kwamba ni kwamba uliona hatari labda mtu angeweza kufa.
Maturity hiyo. Yaani hiyo so mtu anaweza kufa, yani mtu alikuwa afe ndio ile bifu iishe. Kwa sababu sisi tulikuwa tunaamini kwamba hamna mtu anaweza kutufanya chochote. Kwa hiyo kilivyofanyika kile kitu ikawa sasa hapa ni kufa au kupona. Bana, ilikuwa hatari.
Sure.
Unaelewa? Mimi Muzi sio mtu wa ugomvi, lakini nilikuwa tayari na aina fulani ya chuki.
Chuki, yeah.
Unaelewa? Mimi nilikuwa sio mtu mkorofi hivyo. Lakini tayari nilikuwa na chuki, na mimi nilikuwa tayari naona kabisa yani hapa kwa kitu alichomfanyia mwanangu, afu sasa mwanangu kabisa. Yani kwa lolote lile litakalotokea fresh. Kwa hiyo watu walikuwa wamevaa njuga, na naweza kusema ilikuwa moment mbaya sana kwenye tasnia.
Of course, yeah.
Lakini nashukuru Mungu iliisha bila mtu kupata madhara yoyote. Yeah.
Madhara makubwa ndio ambayo alipata
Madhara makubwa alipata Bunako. Yani hayakutokea madhara makubwa.
Bunako, of course.
Yani nashukuru sana Mungu, ile kipindi ilikuwa ni kipindi cha hatari sana.
Yeah. So
Kwa hiyo hata kwenye verse unaona vitu ambavyo nilikuwa najaribu kuzungumza ni kwamba kwa jaribu kidogo kuileta ile situation iwe down.
Situation down.
Na huo wimbo mimi ndo nili create from the chorus na hiyo verse yangu ya kwanza, and then nikawa na convince wao waje waingize verse zao hizo Hizo mbili, verse ya Bunako pamoja na ya Lodize. Yeah.
Okay. Of course ulikuwa ni wakati fulani wa machafuko sana na
Na hiyo production, by the way, nimeona watu wengi sana kwenye Twitter wanamzungumzia DX. Hiyo ni production ya DX, moja
DX, yeah.
Well, umesema ulikuwa unawaconvince, hawakuwa wanataka kufanya hiyo muziki, hiyo ngoma yenye ujumbe wa namna hiyo.
kati ya watu wenye mchango mkubwa mno. Yani ilikuwa kuna uzito. Yani kulikuwa kuna uzito wa kufanya huo wimbo.
Yeah.
Na ilikuwa kuna uzito fulani jinsi ambavyo mimi verse yangu ilivyokuwa na nilivyokuwa na theme yenyewe ya wimbo ilivyokuwa ni show love.
Exactly. Yeah.
Unaelewa?
Show love, yeah.
Kwa hiyo hata verse kuingiza zilikuwa kama zina uzito fulani kuingiza.
Bado kulikuwa kuna machungu, hasira nini.
Bado watu walikuwa kidogo wana hasira, watu kidogo walikuwa bado wana hasira.
Wana vinyongo. Oya, sio poa ujue.
Haikuwa poa.
Sio poa kabisa.
Haikuwa poa kabisa. Lakini nashukuru Mungu tumekuwa wakubwa mpaka sasa hivi tukikutana watu tunacheka.
Yeah, but at least now sasa ndio tumepata haya matunda. G Nako amekuwa G Nako ambaye anatupa, unajua anatupa ndo, sasa yeah, that's why ndio maana tukapata hizi classic, unajua.
Ndo classic inapokuja.
Yeah, because sasa this Show Love is a song ambayo mtu yoyote akiisikiliza bado inaendelea kuishi.
Ina relate, yeah.
Ijapokuwa sasa hivi beef zilizopo za kurushiana tu vijembe
Mpaka kwenye mtandao.
Kwenye mitandao, yeah.
Twitter na Instagram sana sana, yani mtu anaandika tu gazeti lake, unajua tena mtu wengine wanaishia kabisa unikome, yani unajua.
Lakini hawagusanyi.
Lakini mzee zingekuwa zinapiga panga hapa anafikiria wanetu hapana, wasingesubutu.
Kiki ya moto wa kipindi kile haugusiki bana, moto ulikuwa mkali.
Yeah. Yeah, lakini ukisikiliza sasa hizi bado zina mafunzo kwenye hii nani, sio? Sawa. Bana, mimi nitakuwa simtendei haki msikilizaji kama nitakuwa sijapiga huu wimbo G Nako, na nitaupiga kwa sababu yao, tujapo maswali yangu mengi yalikuwa hayajagusa hapa, lakini ngoja niucheze kwanza huu wimbo bwana. Umeombwa na watu wengi sana na wamesema bwana, hii show isikamilike bila ngoma. Sijui kama unafahamu kuwa wimbo huu mashabiki zako wale wandaki wale, yani wale wa G Nako lialia wale wanaukubali. Sijui kama unajua kama wanaupenda kiasi hicho. Unaitwa Right Here. Jinsi ambavyo ngoma hii inapendwa, eh?
Nafahamu na huu ni moja kati ya wimbo wangu ambao ulienda namba 1, yani kipindi ambacho sasa kila mtu ameanza kufanya kazi zake mwenyewe kama solo artist.
Unafahamu, eh?
Huu ni wimbo wangu ambao ulienda namba 1, ndio ulikuwa nafikiri wimbo wangu wa kwanza kuutoa wakati sisi kama Nako 2 Nako tunaanza kwenda kila mtu kufanya kazi zake mwenyewe.
Mnaanza kwenda solo, eh? Okay.
Yeah.
Okay. So how would you rate this song katika ngoma zako za solo? Hebu tuachane na Commando kwanza. Unajua tuachane na Commando hapa. How would you rate this song kwenye ngoma zako? Because yani wewe hata pitia tu ujumbe, yani kila mtu anataja right here, right here, right here.
Nimeona,
Yani ni ngoma ambayo
najua huu wimbo umetengenezwa kama una hisia za kama vile ukiusikiliza kama naongea ukweli wa kitu ambacho kilikuwa kipo, lakini hii ilikuwa ni kama vile ni kama story ambayo nilikuwa ninayo, yani kwa watu tofauti tofauti, kwa sababu nilichokuwa nakizungumza hapo ni kama vile upo na msichana, lakini msichana naye ana familia yake ambayo familia haikutaki, inakuzengua, kaka zake wanakuzengua, umeelewa? Kwa hiyo nilikuwa nazungumzia kitu ambacho sio moja kwa moja nilikuwa nimekipitia, lakini zile story ambazo zilikuwa zinaendelea, yani nyingi nyingi ambazo ukizisikia, kwa hiyo ilikuwa hivyo. Lakini kitu kilichochagiza zaidi kwenye huu wimbo na I think ni hiyo sample ambayo alifanya DX. Hiyo sample ilikuwa ni sample ya wimbo wa Lil Wayne. Wimbo wa Lil Wayne nimesahau jina, lakini aliweza kutengeneza sample ambayo I think ilikuwa inawagusa watu na jinsi ambavyo nilivyokuwa nimeflow vikawa kama vimeshikana vizuri. Umeelewa?
Sure.
Na nilichoimba na hiyo chorus aliimba anaitwa Banks, ni daktari sasa hivi, ni mdogo wake DX.
Acha bana. Okay, safi sana. Shout out kwake.
Yeah.
Ya, una albamu nzima na DX ambazo hujaitoa, eh?
Pale kwa DX kuna albums karibia labda mbili hivi au mbili na nusu, na muziki mingi sana. Naweza kusema DX ni mtu ambaye amenitengenezea confidence kubwa sana kwenye swala la kufanya production.
Shout out to DX.
Yani nimerekodi sana, yani naweza kusema nimejifunza vitu vingi sana kupitia kwenye studio yake na mikono yake. Tumefanya vitu vingi mno.
All right. Okay.
Yeah. Shout out to DX man, popote alipo.
DX, shout out kwake bana.
Yeah.
Sasa let's do this kwanza bana, manake G Nako tuna Tuna kesi naye sana. Nilikuwa namwambia G Nako hapa, wewe una mastori karibu 200 yani, alikuwa haamini.
Sasa nikamaliza ya masaa. Naona masaa kama yanataka kukatika hivi.
Bwana G Nako alikuwa haamini. Yani ndo anakatika. Kwa hiyo inabidi tunaona nyimbo nazikimbiza kimbiza sasa hivi, hatukai ile muda mrefu sana. Anyways, G Nako anakuwa hajakamilika G Nako kama hatutapiga wimbo huu ambao kimsingi kadri miaka itakavyokuwa inakwenda ndio watu watajua how classic this song is. Yani ukiisikiliza unaweza ukaiona kama ya kawaida sana, lakini ina ujumbe fulani hivi ambao ni very special, hasa katika kujiamini wewe mwenyewe na kile ambacho unakifanya katika maisha yako ya kila siku. Inaitwa Original, au sio bwana? Ama keep it real, ama keep it OG. Ilikuwaje? So keep it OG ama keep it.
OG, yeah man. Ah, ulikuwa unataka kuzungumza?
Yes, kwanza nalitengeneza ili swali when we get back kwa sababu muda hapo kidogo unakuja matangazo. Nataka nijue sababu iliyomfanya G Nako akaswitch. Ndugu yangu mmoja anaitwa Lugombo Makanta, nafikiri unamfahamu vizuri.
Makanta Lugombo.
Anasema ni kwa nini G Nako ilikuwaje G Nako akatukatili kutoka hayo mangoma aliyopita yote, anajua vijana wanaijua Komando atakuwa ameshangaa. Ilikuwaje G Nako akatukatili kutoka kwenye hardcore rap, conscious rap na nini, akaja kwenye staili hizi za kuimba ambako unafanya vizuri kusema kweli. Hii tunaweka wazi na mengine mengi. So tuanzie hapo, when you get back utakuja kujibu hapo. Bana, asante sana kwa wewe ambaye unaendelea kuwa nasi. Asante kwa Muli D kutoka Kinondoni pale, na nimesoma hapo ujumbe wako. Asante pia ndugu yangu Frank Kadende, ndugu yangu mjombeni kabisa, ananiambia kuwa bwana anasema humo ndo nilinifanya nimzingatie sana. Alitusemea sana Masela tuliokuwa tunanyemelea watoto wa kishua na story nao sana huo wimbo anazungumzia right here, sio? Shukrani sana mjombeni.
Yeah.
Sasa swali lilikuwa bwana G Nako, mabadiliko ya kimuziki mpaka hapo ulipofika. Kwanza pia Sukuma Depusha alikuwa anataka kujua asili ya kuweka vionjo pia vya dancehall. Anasema kuna vionjo vya dancehall ambavyo nilivizungumzia pale, nikasema G Nako sasa hivi amekuwa ni complete artist, yani mzee wangu unapiga kote.
Yeah.
Nafikiri huu urithi pia umepe sasa hivi tunamuona Joh Makini naye amekuwa anapita humo, unasikia kwenye mambo bobea na nini. So alikuwa anasema hivyo, lakini nini hasa kilitoa? Manake Lugombo alikuwa anasema ni ukatili, umewakatili wana hip hop na nini, like, which is okay kwenye mziki. Na nilikuwa nawazungumzia wewe and Darasa kwamba mlifanya vizuri kipindi kile ambacho muziki ulikuwa unahitaji watu conscious, unajua conscious music na nini, na hata pale ambapo mlipoamua kubadilika na kufuata mainstream bado mnawakanda huko huko mpaka sasa hivi na mmekuwa mnanyoosha. Lakini what was the reason behind ya mabadiliko?
Mi huwaga napenda kusema kwamba transformation ni lazima. Umeelewa? Hata wewe mwenyewe Jabiri kwenye hii classic ambayo unaifanya sasa hivi, kuna muda utafika utabidi ufanye transformation ya aina yako ili kuweza kustay relevant.
Yeah. Relevant.
Umeelewa? Haiwezekani ukawa unafanya kitu ambacho unakifanya leo ukakifanya mwakani ukakifanya mwaka unaokuja unaokuja, and then ukawa unaendelea kutegemea matokeo ambayo yatakuwa ni hayo hayo.
Sawa sawa kabisa.
Umeelewa? Mziki unaenda ukibadilika, dunia inaenda ikibadilika kila siku. Kwa hiyo inategemea unataka kujiposition wapi.
Okay.
Umeelewa? Ukitaka kujiposition kwenye classic, ina maana utakaa na soko lako ambalo ni la classic. Yaani kwamba wewe una miaka let's say 30 ambao upo sasa hivi, unaowaimbia sasa hivi wanaweza kuwa labda wako miaka ya juu ama ya kwako, umeelewa, ambao wanakufuatilia zaidi. Wanaweza kuwa most wanaweza kuwa ni rika lako ama kwa watu wa chini zaidi, sio wale wa juu sana. Umeelewa? Kama una miaka 30 means kwamba unachokiimba na kinacho relate na watu ni hicho ambacho unakifanya cha watu wa kuanzia miaka labda kama una miaka 30 na moto kwa unaimba watu wa miaka 25, 20 mpaka labda 40 kidogo.
Sawa sawa.
Sasa kwenye miaka yote ambayo niko kwenye industry, kama ningeweza kubakia kwenye watu ambao niliwaimbia right here, ina maana hawa vijana ambao sasa hivi wanafanya trap, wanafanya hizi drill, nisingeweza kuamudu kuwapata. Elewa? Kwa hiyo kama unataka kukaa na kuwa nao kuwapata, yani make sure kila generation inapoingia at least kuna percentage unaweza ukawamiliki na ukalishikilia soko.
Ndio kinachotakiwa kufanyika. Kwa kama unataka kukaa kwenye wale wale ambao uko nao, of course unaweza ukafanya vile na ukabaki nao, lakini inategemea wanakulipa vipi.
Yeah.
Umeelewa? Kama wanakulipa ukatosheka, sawa. Lakini mimi nataka nifanye kazi na mziki, nifanye mziki wa kizazi chote kinachokuja mpaka pale nitakaposema sasa mimi basi. Lakini as long as nipo hai, I will make sure kwamba mahitaji ya soko na yakidhi kutokana na muda.
All right.
Muda utakaponitaka nifanye kitu fulani, itabidi kifanyike. Na sio kwamba vitu vingine vyote vinashindwa kufanyika.
Yeah.
Sio kwamba watu wa 90s vitu vao wanashindwa kuvipata. Of course wanavipata, lakini wanaweza kuwa wavipati kwa ukubwa kwa sababu tunahudumia masoko mengi at the same time. Umeelewa? Sasa inabidi uhudumie soko ambalo liko sokoni muda wote.
Yeah.
Umeelewa? Kama nyanya ndio inauzika zaidi, itabidi tulime nyanya, tuvune nyanya.
Sure.
Haiwezekani.
Okay. That's ndo kitu ambacho tulikuwa tunakihitaji kukijua kwa sababu tumeona tumefika kwenye Komando sasa hivi.
Ndio maana tumefika kwenye Komando.
Yani ukikaa ukitulia mwenyewe ukifikiria utaona kuna kitu, kuna ukweli. Ukikaa kama unaamua kujikataa utaona kweli hamna ukweli. Lakini ukikaa ukitulia utaona kweli kuna ukweli. Kwa sababu unaona kweli, okay, tunaenda na transformation inavyoenda. Muda unaenda, unataka nini, watu tupo pale. Umeelewa? Mimi ukiniangalia sasa hivi unasema nini kama nimetoka na kina Whozu.
Yeah.
Yeah. Sasa shida ni moja ambayo imekuwa ikizungumzwa sana. This generation ambayo ipo sasa hivi wana aina ya ushairi wao ambao sometimes kidogo unawakwaza watu, au sio bwana?
Okay, ni sawa.
Unakwaza watu. Na kwa jinsi ambavyo mnapopita nyinyi sasa inabidi na G Nako naye apite umo umo.
Okay.
Anachombeza chombeza. So my brothers ambao wanakuwa walitoka na G Nako yule wanasema sasa G alitakiwa lakini hawa madogo aende nao, lakini hawa ndo kama awe anawaelekeza. Lakini sasa kwa sababu ya soko G naye ameingia kwenye upepo ule ule, inakuwaje?
Sio
As a brother.
100, yani sio 100%. Yani hii ukisikiliza sio 100%. Umeelewa? Sio 100% ya wanachosema kama kiko correct.
It is a,
Umeelewa? Ukisikiliza utasikia of course Commando, of course utasikia okay, wimbo wangu mwingine unaitwa Pipi. Okay, utasikia wimbo gani mwingine umetoka hapo nyuma? Daddy. Umeelewa? Kija hapo nyuma utasikia wimbo gani mwingine.
Sasa unajua nani, the thing inakuja ushairi, kuna vineno vineno ambavyo unajua yani
Kwa hiyo sasa yani
Mashairi ni mepesi. Ndivyo unavyosema.
not only mepesi, not only mepesi,
soma shairi mepesi. Yani mimi
Na hayana maana.
yana maneno yanakerehesha,
yani maneno makali.
Maneno makali.
yana maneno yanakerehesha, yeah.
Maneno makali, maneno ambayo nyimbo ambazo labda zitakiwa ziwe za miaka 18, unamaanisha miaka 18 na kuweza kusikiliza.
Yeah. Yes, of course.
Lakini tunavichombeza katika staili yake ambayo ina vitu ambavyo vinajificha ficha. Umeelewa?
G kama anapaa
Yani tunachombeza, unasikia?
Anapangua.
So sio no, yani mziki, yani kwenye mziki ukiufuatilia kuna vitu ambavyo we chimba tu, hata kina Remi jinsi walivyokuwa wanavyoimba, kina Remmy Ongala, kina yani kuna sio mambo kwa socks peke yake.
anapangua. Yeah.
Sio hiyo tu peke yake.
Yeah, of course Remy alikuwa kuna sema anapiga.
Yani wewe fuatilia vizuri. Yani kuna fuatilia vizuri kina I think labda utamtoa Mbaraka kidogo. Lakini kuna wazee wengine ambao walikuwa wanagonga mle mle. Umeelewa? Na kwenye muziki kuna time nafika una haja ya kuficha sana vitu kwa sababu vio vitu ndio viko hivyo. Umeelewa? Yaani huna haja ya kuvificha sana kwa sababu viko hivyo.
Mimi nimuuliza kwa niaba tu, kwa hiyo usijali.
Najua wako wazee wengi, lakini niwahakikishie tu kwamba wanachokitaka pia kipo, lakini kina muda wake.
I got you. All right, sawa. Bana, sawa bana, hilo swali tunaliacha. Mmemsikia G mwenyewe alivyolijibu. Sasa G rafiki yangu, sasa ngoja nikutie hasira hapa kwanza. Na mimi hapa nakutia tu hasira kidogo. Alafu tuambie hivi wewe ulijisikiaje ulipokosa umu, yani wewe mwenyewe ukawa haumo umu, yani kwenye hii shughuli hapa nzito kabisa hii hapa?
Naweza nikakwambia kabisa, P-Funk mwenyewe anaweza kuwa shahidi.
Moja kati ya production zake bora kutokea. Hii Hawatuwezi ilikuwa ni moja ya production zake bora kutokea, kuanzia kwenye mix, kuanzia kwenye beats, mpaka wenyewe jamaa jinsi walivyochana humu ndani.
Of course. Yeah. Noma kabisa.
Hii moja kati ya production moja.
Of course Majani, umemsikia Majani ameitaja kwenye top 5 ya beat zake ambazo ameitaja.
Amezitaja, eh? Of course.
Amesema ipo kwenye top 5.
So na mimi nahitaja kwenye production, I think naweza nikasema kwenye nyimbo za hip hop naweza nikairate kwenye namba moja production ambayo ilifanyika in terms of mixing na hiyo beat yenyewe.
Na beat yenyewe.
Yani namba moja.
Kwako ni namba 1. Okay.
Yani kila nikisikiliza kile kigongo, yani kila nikisikia nasikia tu yani kama
Tufanye hivi. Hawatuwezi unaweza ukawa kwako ndio wimbo bora wa hip hop wa muda wote wa Bongo.
Inaweza kuwa hivyo.
Inaweza kuwa hivyo, right?
Inaweza kuwa hivyo kwa sababu Hawatuwezi ndio wimbo ambao naweza kusema umechangia kwa kiasi kikubwa kuacha kazi mimi nilikuwa naifanya and then nikaja kuja kufanya kazi ambayo naifanya sasa hivi.
Na kurudi mjini.
Acha bwana.
Nakwambia kabisa.
Na haukuwepo kwenye huu wimbo.
Sikuwepo kwenye wimbo. Na kilichonifanya niache kazi ni kutokuwepo kwenye wimbo.
Ulishikwa na hasira.
Nilikuwa nasikiliza huu wimbo na nikawa, yani siku ya kwanza tu nimesikia huu wimbo nikasema hamna mtu anaweza kuupinga huu wimbo kivyovyote vile kuwa hit song. Lakini niliposikia nikasema mimi kwa nini sijakuwepo kwenye wimbo? Kwa sababu naona huu wimbo unaenda kuwa ni mkubwa na unaenda kuwa classic na napenda kuwa historia ya mziki wa hip hop.
Yeah. Mkubwa.
Na huu wimbo unaenda kuona, yani kusikia tu nikawa na imagination nyingine tofauti kabisa. Kwa hiyo baada ya huu wimbo kutoka na mimi kutokuwepo kwenye wimbo, ndio pale nilipoanza mitikasi ya kuandika barua na kuacha kazi.
Du. Aise, yani maumivu yale.
Kwa sababu nilikuwa nafanya kazi lakini sio kazi ambayo nilikuwa naipenda.
Kwa wakati wanarekodi huu wimbo ndo ilikuwa wanakupigia bana, njoo rekodi wewe ndo uko kazini, sio?
Wakati wanaenda kurekodi, yani kama wanaenda kurekodi kama kesho, sikujua wanaenda kurekodi wimbo gani obvious, lakini walikuwa wanaenda studio kurekodi kwa P-Funk. By the way, sisi pale kwa P-Funk tuna album nzima na Kutunako. Kwa hiyo nilipata wasaa kurekodi chache tu. Kwa hiyo hii ilikuwa ni moja ya wimbo ambao upo kwenye album. Lakini mimi sikupata nafasi ya kurekodi. Umeelewa? Kwa hiyo ukawa umeniuma kishenzi. Na ulivyotoka na ulivyokuwa unafanya vizuri, na nilikuwa nikija kwenye show jinsi ambavyo watu wanalipuka wakiusikia.
Ah.
Nikasema mimi bana kazi ngoja kwanza. Ngoja nirudi kwanza kazini kwanza nifanye kazi kwanza. Kwa hiyo ilibidi niache kazi nije nifanye kazi.
Yeah, sure.
Ne.
I say, lakini anyways ndio part of the history, si unajua?
Yes. Kwa hiyo yeah, ulivyotoka huu na ukaanza kutifua tifua, mimi nikaanza taratibu zangu za kuandika barua ya kuacha kazi. Nafikiri haikuchukua muda sana. Mimi nikabwaga na nikaja mjini rasmi.
Ukaona hata
Nilikuwa nakuja na kuondoka, lakini ulivyotoka huu wimbo nikasema hii haiwezekani, kuna vitu vingi sasa vinaanza ku happen hapa mbele, alafu mimi nitakuwa sipo. Sasa naenda sasa.
Yeah.
Yeah.
All right. Kimsingi ili ndio unajua ili historia iwepo ni lazima litokee jambo. Ndio maana leo tunaizungumza hii ni classic ya Nako Tunako, haukuwepo lakini historia imetupa kitu kingine cha ziada kwamba this song haukuwepo lakini ilikufanya ukaachana na mitikasi mingine na kuamua kubaki na muziki.
Yeah.
Kwa hiyo ni sehemu ya historia ambayo of course tunajivunia bwana, kusema kweli, unajua.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ulipaswa kuwemo lakini kwenye ngoma.
Yeah.
Nilipaswa kuwepo kwenye wimbo kama ningekuwepo, kwa sababu hamna muda wa kusubiri kipindi hicho.
Kama ungekuwepo.
Umepata nafasi ya rekodi kwa P-Funk, nani anakusubiri?
Kweli. Ndio maana Lord akafanya verse mbili.
Umeelewa? Lord amefanya verse mbili, I think kwa sababu walipokuwa studio alipiga verse nondo, alafu Ibra alikuwa kama anapata kigugumizi.
Mambo ya.
Umeelewa? Verse ilikuwa imekuwa nondo mno, imekuwa nzito. Kwa hiyo baada ya kumaliza hiyo verse, P-Funk akamwambia Lodize chapa verse nyingine, yani kama vile kijana kama anambwela biti kali. Lodize hajachelewa akaingia. Nafikiri Lodize ndo alichangia kwa kiasi kikubwa Ibra kupiga verse kali kwenye wimbo, kwa sababu ilibidi amwambie fukua makabrasha.
Pachika hapo.
Pachika hiyo verse yako ambayo tunaijua. Kianza mambo ya kuandika hapa. Fungua makabrasha yako, maana kipindi hicho watu wanatembea na kaunta buku hapa. Nyuma mtu amefunga kwa ehe, akapekua, kapekua, kapekua, hii hapa, hii okay.
Ibra kaona usinitanie. Past participle tense kucollabo na 50 Cent.
Pa kukabu na 50 Cent. Future participle tense. Ah, we.
Future participle tense, yeah.
Hatari sana. Kaona hapa hamna namba. Umesikia verse ilivyokaza hiyo?
Of course, yeah, of course.
Nafikiri hizo ni hasira za verse mbili. Yeah.
Lakini pia kulikuwa kuna hasira kwa mujibu wa Lloyd, nilizungumza naye sana. Anaambia pia hasira za kule baada ya watu kupigana pigana sana ngumi na nini, ndio ikabakia pia hawatuwezi. Umeona bwana,
Vitu vilikuwa vina vitu, yani hapo vitu ndio vinaanza kutoka toka, yani vitu vinaanza kutoka.
Vitu vinaanza kuishaisha, sio?
Vitu vinaanza kutoka, lakini bado watu wanasema kwamba bana, pamoja na yote lakini hii ngoma bana sisi mpaka sasa hivi hapa tumeshine. Kwa sababu unajua hicho kipindi kunaonekana kama nyie wakuja tu. Mmekuja hapa lakini tumekuja tumeshine.
All right. Sasa G Nako, nikwambie kitu mshikaji wangu. Tutakualika tena for part 2. Umeona kama masaa matatu sio kitu eh? Nilikuwa nakwambia mimi.
Mara yameisha.
Sasa nitakuwa sikutendei haki kama sijaipiga hii ngoma wala kidogo tu ili na wewe ufurahi.
Komando ni
Kwa sababu ili G Nako afurahi. Yaani hapa alikuwa ananisikitika sana. Sasa nikupigie wimbo wako bwana. Yaani hapa tungegombana tu. Bana, wimbo unaitwa Commando, ambao G Nako sasa hivi ndio wimbo wake ambao uko mjini sasa hivi na unafanya vizuri sana. Tukasema kwa sababu ni wimbo wake ambao ni currently, au sio bwana? Kwa hiyo wacha turuke nao sasa hivi. Of course ni wimbo ambao unafanya vizuri sana.
Yani kama hapo avongee kama watu wa classic, yani kama wimbo gani huo?
Ah, sijasema hivyo. Hapana.
Alafu watu hawajaona tu.
Sio hapa ndani, huko nje.
It's a nice song.
Yani huko nje.
Yaani watu hawajaona tu jinsi alivyokuwa anacheza nini hapa da.
Ndio nawaambia kwamba yani hiyo niliocheza hapo Jabiri sana mchezesha kabisa challenge leo watakutana nao Instagram.
Naam. Kamera anashika mwenyewe.
Bwana, sawa. Sikiliza, tuzungumzie kuhusiana na this song. Inawezekana ikawa ndio wimbo wako wenye mafanikio zaidi hivi kwenye historia.
Inawezekana kabisa kwa sababu kwanza umekaa namba moja kwenye trend kote, kwenye trend ya kawaida na trend ya kimziki.
Cheka na moja hivi.
Umeelewa? Umeelewa? Jabiri anataka mimi nataka nikupe story ya wimbo.
Yani anapojigamba yani. I like Mamona leo kajigamba sana asubuhi katengeneza video fulani ndo nasema ehe, tuendelee.
Nataka nikupe story ya wimbo.
Yes, ehe.
Kwa hiyo yes, of course huu ni wimbo wangu ambao umefanya vizuri ukifuatiwa na Daddy, Sugar Daddy.
Okay.
Umeelewa huu, lakini unaweza kusema kwenye nyimbo zangu ambazo zimefanya vizuri, wimbo ambao umefanya vizuri zaidi. Kwa sababu in terms of number, namna ambavyo umekubalika pia kwa watu kwa haraka. Umeelewa? Kuna nyimbo ambazo zimefanya of course nzuri kubwa watu wanazipenda, lakini uliokubalika kwa haraka zaidi, mapokeo nafikiri umekuwa huu, lakini pia ni wimbo wangu ambao una numbers kubwa zaidi.
Of course.
Kwa hiyo obvious, yani numbers na maana hiyo ni maokoto.
Maokoto mazuri yani.
Ndio.
Yeah.
Kwa hiyo yeah, ni wimbo wangu ambao unafanya vizuri na nauona ukiendelea kufanya vizuri. Bwana Jabiri Kuvichaka.
Okay. Congratulations kwa sababu kama ni wimbo ambao umekupatia mafanikio ambayo ni makubwa zaidi katika historia, manake umefanya kazi, au sio? Na napata taarifa kuwa imekuchukua muda kidogo kuweza kufanya kazi na Bwana Diamond, yani kumchase na nini. How long iliweza kukuchukua mpaka ukaweza kufanikisha that collab pia?
Hii imechukua 3 years.
3 years.
Lakini ni kutokana na I think ilikuwa inatakiwa tu ipatikane the right moment.
Yeah.
Umeelewa? Na mimi nilikuwa sina zile push za kushinikiza moja kwa moja, kwa sababu nilikuwa najua kitu kizuri kitakuja chenyewe, kitakaa kwenye sehemu yake na kitafanyika tu, kwa sababu tayari tulikuwa tuna maongezi na maongezi ambayo ukiangalia unaona maongezi ni maongezi ambayo obvious tukija kukutana sehemu husika, sehemu nzuri na muda mwafaka itafanyika.
Katika muda mwafaka.
Tulifanya wimbo wa kwanza umekamilika kila kitu, lakini kutokana na ratiba jinsi zilivyokuwa, ule wimbo na sound ambayo ilikuwa imetumika, tukaona kama hii ni sound ambayo tayari wimbo ulikuwa ni mkali mpaka leo ukiusikiliza unaona ni mkali, lakini unajua wanamuziki mkikutana wenyewe mnazungumza, huenda labda tungeutoka wananchi wangeukubali, lakini sisi wenyewe kimziki tukaona kwamba hii ni sound imepitwa, tujipe muda tufanye wimbo ambao utakuwa sahihi katika muda husika.
Oh.
Kwa hiyo tukaja tukafanya wimbo mwingine ambao ulikuwa ni wimbo wangu wa hiyo hapo, aliingiza kipande imekamilika kabisa, kama nataka kuutoa tukasema no, huu sio pia, kutokana na sababu ambazo jinsi ulivyo una maneno fulani hivi tuache. Kwa hiyo wimbo mwingine ulivyokuja kupatikana au kuchukua muda, naelewa alichukua I think kama mwezi mpaka kuja kukamilika, kurecord na kufanya music video na mpaka kutoa.
All right.
Yeah.
So
So kila kitu kinachukua uvumilivu. Lazima ukiwa mvumilivu, of course, mara nyingi vitu vizuri vinatokea. Lakini ukiwa kwenye hali ya haraka haraka inaweza kufanyika, lakini kisifike kwenye ile labda matamanio ambayo ulikuwa unataka wewe. Yeah. I think huu ni wimbo ambao ulikuwa unatakiwa kutoka na umefanyika na hauja disappoint. Kila mtu ambaye ameusikiliza ameukubali, na sijapata negative comment za hivyo.
Of course.
Yaani sijapata negative comment, I think asilimia chache sana.
It's a nice song, yani it's a nice song kwa jinsi ambavyo pia performance yake inavyokwenda inadhihirisha kwamba pia
Yeah. Yeah, kwa sababu ni collab ambayo ilikuwa inasubiriwa, kwa hiyo ungeweza ukategemea labda kuna wale watu ambao wanakuja, wimbo wenyewe umetoka afu tulikuwa tunausubiri, lakini kila mtu amekuwa positive.
Hamna kitu.
Ni kitu cha kushukuru pia.
Of course. Jambo zuri kuliko yote ni kuwa hata hapa ukisoma message watu wanakutazama kama ambavyo nimekuambia complete artist, ni msanii ambaye tunasemaje sio kwa Kiswahili, yani unanyumbulika kokote pale unaingia dancehall wapi wapi, unajua.
Mimi nashangaa Lugombo ana mind wakati Lugombo namjua yeye.
Lugombo ameuliza swali.
Namjua vizuri.
Hajamind.
Ana mind.
Hajamind.
Sasa Lugombo, yani unajua mwaka jana, shout out to Lugombo mzee wa hip hop.
Shout out to Lugombo.
Mwaka jana mimi nimetoa wimbo, I think inaweza kuwa, mimi naweza kusema ulikuwa ni wimbo bora sana na City and the Band. Sio kama uliupata.
Yeah, na ukumbuka.
Huo wimbo ukiusikiliza, na mimi najua watu wa classic wanapenda, kuna aina ya vitu ambavyo wanavipenda, utafute wimbo wa G Nako, City and the Band featuring G Nako.
Yeah.
And then wenyewe wataniambia wimbo umetoka mwaka jana.
Mwaka jana ndio.
Yeah.
Yeah.
Sijajua ni mara nyingi najaribu kuangalia kwamba kuna watu wale ambao wanasema kwamba kuna namna ambayo tumeshift kwa haraka, lakini nataka ile asilimia ya watu ambao wanasema tumeshift kwa haraka, hiyo support yao wanayosema mara nyingi pia nakuwa tuioni kwa kiasi kikubwa. Kuna tatizo hapo.
You're talking about hip hop community yo.
I don't know kama ninaweza kusema hip hop community ama kuna watu ambao kuna aina ya muziki wanaupenda, lakini hawaonyeshi ule muziki unapokuja kuletwa, hawaonyeshi support kama support ambayo inatakiwa kuwa.
Sawa sawa.
Najua kuna baadhi ya wasanii wengi ambao wa rap ambao wanafanya vizuri sana, lakini zile nyimbo zifanye pia vizuri sana, lakini nyimbo kali, lakini I don't know, yani hazifanyi vizuri, lakini
Sana.
Support ni ndogo.
support ni ndogo. Sasa sijajua, yani sijajua kunakuwa kuna tatizo gani, na mimi ndio kitu ambacho huwa kinaniumiza sana, kwa sababu unaweza kuona kuna wimbo wa hip hop au wimbo wa rap umefanyika mzuri, lakini support ni ndogo. Support ni, I don't know, ni kwenye comments.
Ujumbe umefika mwanangu. Ujumbe umefika.
Yani naongea kwa uchungu, lakini muda umeisha.
Yeah, na unajua ujumbe umefika.
Naongea kwa uchungu sana kwa watu ambao wanapenda muziki.
Hivi Nako 2 Nako itaweza kurudi as a group ama walau ukafanya album ama walau wakatufanyia show hivi walau moja hivi? Kuna chochote kuhusiana na Nako 2 Nako?
Possible. Possible. Possible kwa sababu Ibra na record, mimi na record na Ibra.
Okay.
Bunako kidogo sasa hivi amesimama, lakini najua anazungumzika, naweza tukafanya naye chochote.
All right.
Kwa hiyo possible.
Na hapo kulikuwa kuna haraka haraka kulikuwa kuna maneno hapo nyuma kwamba possibly kusingekuwa na Nako 2 Nako kama si Ibra.
Na nadhani sekunde kama 40.
I mean, kama si G Nako. Kwamba G Nako ndo alikuwa anawafanya Nako 2 Nako wana gel. Kwamba asingekuwepo G Nako, ina maana kuna uwezekano mkubwa sana.
Mimi ni kiungo tu, nilikuwa kiungo ambaye naweza kunyumbulika kutengeneza kazi zikawa vizuri zaidi.
Yeah.
Yaani ilikuwa kama kiungo fulani, of course na mtu ambaye huwa anapenda amani.
Pamoja na kuweka vizuri wao.
Kwa hiyo vuguvugu lolote lilikuwa likitokea nalituliza. Umeelewa?
Bwana G Nako, thanks for your time.
Bana muda.
We hope kwamba tutakuwa na part 2. Umeamini kama stories zipo za kwako, eh?
Yes. Yaani kama tukipata wasaa kama nikaja mimi Lodize, Ibra, Bunako, itakuwa moja kati ya class.
Zinazokuhusu za kutosha, eh? Tutaifanya yote hiyo.
Itakuwa poa, tutafanya. Asante sana.